Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu kwamba kwa mujibu wa ratiba ya Bunge, bajeti yetu inatarajiwa kusomwa na kupitishwa siku ya tarehe 29 mwezi wa 4, na kwa mujibu wa mkataba wa kuunda mabaraza ya wafanyakazi, ni twaka la mkataba huo kwamba kabla bajeti haijapitishwa bungeni, basi ni lazima ipitie kwenye baraza la wafanyakazi, ijadiliwe na kuidhinishwa kabla ya kusomwa bungeni. Na lengo la kufanya hivyo ni kutimiza au kutekeleza ile dhana ya ushirikishwaji, ambapo watumishi katika ngazi zote wanatakiwa washirikishwe, waelewe bajeti ambayo inakwenda kupitishwa ili iweze kuwasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao kila siku. Na hii pia itasaidia katika utendaji wa kazi, wajue bajeti ambayo ipo na nini kinafanyika, na hii itasaidia zaidi kuondoa malalamiko kwa watumishi. Kama watumishi hawafahamu bajeti yao, wanaona tu mambo yanaenda, wanaachwa gizani, lazima kuna malalamiko yataibuka. Hivyo ni vema kuwe na ushirikishwaji, na sio kwa katika ngazi ya baraza tu, ni kuanzia katika ngazi ya mikoa na wilaya, vitengo na idara, ambapo bajeti hizi ndo zinapoanzia. Watumishi wawe wanashirikishwa katika mipango na kufanya maamuzi kuhusiana na bajeti husika ambayo inakwenda kupitishwa. Hivyo ni wasii pale tunapoandaa. Hivyo ndugu washiriki, ni wasii tutumie vyema kikao hiki ili kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu masuala ya bajeti na mipango ambayo tumejiwekewa kwa mwaka wa fedha 2024. Tutumie muda wetu vizuri kujadili na kuweza kuidhinisha bajeti yetu kabla haijakwenda kusomwa bungeni. Pia ni wasii kuweka juhudi katika utekelezaji wa majukumu yetu ili kulinda taswira ya ofisi yetu. Tudumishe upendo na nidhamu mahali pa kazi na kuchapa kazi ili malengo ya taasisi ambayo tumejiwekewa yaweze kufikiwa kwa asilimia 100%, ikiwa ni pamoja na kutoruhusu vishawishi vya rushwa, kwani rushwa ni adui wa haki. Basi kwa hayo machache, sasa natamka kuwa kikao hichi cha baraza kimefunguliwa rasmi.
Bajeti tunamshukuru Mama Samia ametusaidia, tumeboresha majengo, tuna majengo sio chini ya 7 au 10 yamejengwa. Tuna imani kwamba NPS itasonga mbele na hata huduma kwa jamii itakuwa inatolewa kwa ufasaha. Wajibu wetu ni kuzingatia nidhamu na taratibu za kiutumishi. Manake sioni kwamba kuna mtumishi wa NPS atafanya kinyume na taratibu za kiutumishi, hasasa kwenye ofisi yetu ambayo ni nyeti. Manake hata serikali inategemea sisi. Manake kuna watu kufanya kazi ambazo au kuishi maisha ambayo yako kinyume na Utanzania au Mtanzania, lakini kwa kuwa sisi ndio tunaosimamia haki na imani kwa watumishi wa NPS Tanzania nzima, bila kujalisha yuko kada gani au kitengo gani, kwa kuwa yuko NPS na imani kwamba atafanya kazi ya kuhudumia jamii na kufuata taratibu zote za haki na wajibu wa kimtumishi. Wangu ni upendo. Manake huwezi ukatoa haki kama huna upendo juu ya watumishi wenzako, juu ya viongozi wenzako, kuwa na imani na kazi yako, customer care ya watu wanaokuja kupata huduma kwako. Manake watumishi au raia wanajua kwamba mtu akiitwa Ofisi ya Taifa Mashtaka basi ni kushtaki tu, hamna hata na elimu. Manake sisi Ofisi ya Taifa Mashtaka ikiongozwa na bosi wetu na waendesha mashtaka, mtu anakuhukumu kufuatana na kosa ulilolifanya. Sio kwamba ukiwa hauna kosa utafungwa, au vyombo vingine vikiwa vimeteleza kidogo ukashtukia huko kwenye mikono yao. Lakini ofisi yetu ni nzuri, inaangalia kosa hilo lina mshiko gani au lina mwelekeo gani. Ikionekana raia hana hatia, basi kwa kuwa mkuu wa taasisi ndiye amepewa mamlaka Ya kufuta kesi na kuangalia kwamba huyu hana hatia zaidi. Basi ofisi yetu inasaidia wengi watumishi, tunashirikiana viongozi wetu kutenda haki.